Unawaambiaje ama unazungumziaje watu ambao wanawafananisha uwezo wa Mayele na Baleke, wakiwashindanisha hawa wawili?
Ni kosa, ni iwe mara ya kwanza na ya mwisho, na tunapiga marufuku kuanzia leo. Mayele asishindanishwe na mchezaji yoyote ambaye atapata fomu ya siku mbili tatu alafu mje mshindanishe na Mayele. Na badala yake wanachotakiwa kufanya ni kwamba wamtumie Mayele kama sehemu ya darasa kuwaelekeza baadhi ya wachezaji wao waweze kucheza vizuri, waweze kupata mafanikio kama anayopata Mayele. Sio rahisi mchezaji kama Mayele kufanya vizuri kama hivi, lakini bado akaendelea kumaintain kiwango chake. Kuna mambo mengi sana mchezaji anatakiwa apitie ili aweze kuwa kwenye form kama hii. Sasa haiwezekani wewe umecheza mechi zako mbili na Ihefu na nane umeshinda, unataka uanze kumshindanisha na Mayele. Hiyo ni kumvunjia heshima. Kwa hiyo tumepiga marufuku. Nadhani baada ya mechi ya Rivers mjadala wa Mayele na Baleke umeisha. Mayele ametengeneza historia, CAF wenyewe umeona alivyoandika, the king is back, the king is here. Mayele ndio king wa mpira wetu kwa Afrika Mashariki. CAF hilo wamelimaliza. Wanaotakiwa saizi wamshindanishe, tushawapa hiyo nafasi, wahakikishe wanamshindanisha kati ya Mwamnyeto na Chama, kwa sababu wote wawili wanafanya vitu vinavyofanana. Chama anafunga, Mwamnyeto anafunga. Chama ana assist, Mwamnyeto ana assist. Hawa sasa ndio waweke kwenye mzani, tuwaambie au wao watuambie Chama na Mwamnyeto nani ni bora. Lakini kumshindanisha Mayele na Baleke na wengine ni kuto kumtendea haki, ni kuto kumtendea heshima. Ameshafanya mambo makubwa na bado ana mambo mengi sana anatakiwa ayafanye.
Okay, katika mchezo wa jana umesema watu wamshindanishe Chama na Mayele, Chama na Mwamnyeto. Katika mchezo wa jana unazungumziaje kwanza ile performance ya Mwamnyeto ambayo amecheza?
Tulitegemea labda atakuwa na utulivu anapokuwa kwenye boksi lake kule, lakini hata anapokuwa kwenye boksi la mpinzani ana utulivu. Kumuona Mayele amekaa kwenye position na right angle ambayo akimpa Mayele inakuwa ni goli. Ingekuwa mchezaji mwingine mchoyo angekuwa ana uwezo wa kufunga yeye pale alipokuwepo. Lakini amedrive vizuri, lakini wakati huo anasoma mikimbio ya wenzake, akatoa pasi kula mbakishie baba, umeiona ile, ikarudi tena huku, mwisho wa siku ikawa goli. Kwa hiyo mimi niseme ni performance nzuri, na ndio maana tukasema kwa nafasi anaocheza kuja kumuona, kuja kufanya vitu kama vile kwenye nafasi ya mbele, huyu mtu ni wakati sahihi sasa kumfananisha na Chama.
Okay, kwa kumalizia, mwaka jana tuliona wakati wa mechi za michuano ya kimataifa ulikuwa ukifanya zoezi la kuhakikisha tunajaza uwanja wa Mkapa, ambapo ulikuwa ukigawa tiketi za bure kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa Yanga. Kuelekea mechi hii dhidi ya Rivers, na endapo kama mtafanikiwa kufuzu mechi hii, mechi zingine zinazofuata, bado utaratibu ule ule utaendelea ama ilikuwa ni kwa mwaka jana tayari ilishia pale pale?
No, utaratibu utaendelea kwa sababu hii ni mechi kubwa na ni mechi ambayo ina heshima yake, na kila Mtanzania, sio tu Yanga peke yake, kila Mtanzania tungemuomba aweze kuja kwenye uwanja wa Mkapa, kwa sababu na yeye anakuwepo, hatakiwi kusimuliwa kwa sababu uwanja upo na nafasi ukipata njoo ili usisimuliwe. Tunaambiwa Simba iliingia fainali kwenye kombe la Kibatari mwaka 93, lakini wengi wanasimuliwa hawakuwepo. This time Yanga inakwenda kufanya hayo maajabu na wewe upo, kwa nini usije? Sasa kwa wale ambao watakuwa wamezidiwa kabisa, hawana kipato, utaratibu wa klabu upo sasa hivi, wana utaratibu wa hamasa ya kupigiana simu, fulani anaahidi, huyu anaahidi, na sisi huku tutaendelea na zile hamasa zetu za utatoa utoe. Unajua ni mwendelezo ule ule, hamasa ile ile iliyoanza ndio inaenda mpaka huku, unaona the national team saizi inatumika. Ni hamasa nzuri ambayo ya kumsaidia mtu ambaye hana uwezo.
Kwa tutarajia utagawa tiketi.
Of course tuombe uhai na uzima, na inategemea na ratiba za klabu. Kama klabu itakuwa na ratiba zingine, basi itabidi sisi sote tufuate ratiba ya klabu. Lakini kama klabu itatuachia sasa majukumu sisi wahamasishaji wa kujitolea tuweze kusaidia, basi swala hilo linafanyika na mimi niko tayari muda wote tutaendeleza ile jukumu letu.
Sawa, shukrani.
Maisha hiyo.